Kaunti ya Kajiado na kupelekea vifo vya watu wawili kutokana na mzozo wa ardhi ya jamii ya Wamaasai. Kampuni ya kutengeneza saruji ya Bamburi imejitokeza na kukaa kikao na Wamaasai hao na kukanusha madai ya kukodisha ardhi ya jamii ya Imbirikani kwa shughuli zao. Wakati huo huo, mwenyekiti wa ardhi ya jamii hiyo amewapa changamoto wenyeji kutoa idhibati kwamba ardhi hiyo iliuzwa. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi pale wenyeji sehemu ya Imbirikani kusini mwa kaunti ya Kajiado walipoandamana na kuifunga barabara ya Loitoktok Emali kwenye ghasia zilizopelekea watu wawili kuuawa kutokana na madai kuwa ardhi yao ya jamii ya Imbirikani ilikuwa imekodishiwa kampuni ya kutengeneza saruji ya Lafarge inayotengeneza simiti za Bamburi. Ni kutokana na madai hayo yaliyotajwa kuwa potofu na kusukumwa na ushawishi mkubwa wa baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kajiado. Wazee, viongozi na wasimamizi wa ardhi ya jamii ya Wamaasai ya Imbirikani walikutana na baadhi walioandamana kuweka mambo wazi.
Toeni exhibit yoyote, barua yoyote, agreement yoyote ile ambayo nimeandika na nikasign bila idhini yenu.
Ni madai ambayo pia yaliipelekea kampuni ya Bamburi kutuma mwakilishi wao ambaye alikiri kuanza majadiliano ya kukodisha ardhi hiyo yenye utajiri mkubwa wa madini ya saruji.
Hatuwezi kuwa na agreement ikiwa hakuna general meeting. Kampuni kama Bamburi ni kampuni ambayo inafuata masharti yaliyopo, na ikiwa Group Ranch Act inasema lazima kuwe na general meeting na hakuja kuwa nayo, hakuna agreement.
Kwa upande wao, viongozi wa jamii hii wakiongozwa na mbunge wao waliwatahadharisha wenyeji dhidi ya kushawishiwa na viongozi ambao hawaishi sehemu hii.
Hapana tumia fujo kutafuta kura ya wananchi. Na ukitaka kura ya Rombo Ward, hapana beba watu wa Imbirikani, enda Rombo Ward uongeleshe watu wa Rombo. Ukitaka kura ya Kajiado South, hapana beba watu wa Kajiado Central, kuja Kajiado South, ongea na watu wa Kajiado South.
Ali Manzu, KTN News, Nairobi.